Saluti ya Alikiba pamoja na Rude Boy imeweza kuachiwa. Moja kati ya video ambayo imekuwa kubwa sana kwa muda mfupi, na tumeona promotion ya Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameendelea kufanya. Sasa niko hapa kukuonyesha kile ambacho ameweza kukifanya Alikiba ndani ya video hii hapa. Ni moja kati ya uchambuzi na reaction ambazo zimeweza kutokea humu ndani ya Salute. Kiukweli imekuwa kubwa sana. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Kiukweli video imeweza kusimama mule ndani, Alikiba pamoja na Rude Boy wameweza kuvaa mavazi yao ya kijeshi, na story ambayo imesimama kwenye hii video ni Alikiba anaonekana kumwimbia mpenzi wake, na kiukweli anampigia saluti kwa sababu hajawahi kumwacha peke yake. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi sana ni ubunifu ambao umeweza kufanywa humu ndani kwenye hii video, na ni moja kati ya mambo ambayo watu walikuwa wanayasubiri kwa hamu. Limekuwa ni kama picha fulani hivi, movie fulani hivi ambayo huenda unaweza ukakaa ukaitizama na ukaenjoy kile ambacho kimeweza kutokea. Mtu mzima Alikiba anaonekana yuko vitani kazini kama mwanajeshi, ameenda kutafuta mambo ambayo huenda tunafahamu mwanajeshi anaenda kufanyaje akienda vitani. Na hapa inaonekana ni wazi kabisa mahaba na mapenzi mazito kwa mpenzi wake alikuwa anayawaza hata kama yuko kazini, na anaendelea kumpigia saluti kwa sababu ni mmoja kati ya mrembo ambaye anamkubali sana. Na ukiangalia vizuri jinsi ambavyo sini zimeweza kupangiliwa, ni moja kati ya sini ambazo unaweza ukazifuatilia vizuri. Mpangilio umekuwa mzuri sana. Big shout out kwake director ambaye ameweza ku direct hii video. Ni moja kati ya video ambayo inakuwa ina story ambayo mimi pia nimeenjoy kuiona, kwa sababu unaona wazi kabisa mwanamke jinsi ambavyo anamuwaza mume wake akiwa ameelekea sehemu ya kazi, na kazi sio ya kitoto tu, ni kazi fulani hivi ya kijeshi. Lakini nimekutana na comment huku, kama tunavyofahamu mashabiki mara nyingi wamekuwa wakilinganisha mambo ambayo sisi sometimes tunakuwa hatutaki kukutana nayo, lakini inabidi tuyasome tu. Comment ya moja kati ya comment ambayo nimeiona ni baada ya watu kuzungumzia kile ambacho ameweza kukifanya Alikiba ndani ya hii video, kwa sababu tunafahamu bana ambaye amekuwa akijiita jeshi ni Harmonize, amekuwa akitumia hilo jina na mara nyingi tumeona hata sometimes amethubutu kuweza kuvaa mavazi ya kijeshi ili kuwaonyesha watu kwamba mimi ni jeshi. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana kwa idea ambayo ameweza kuitumia Alikiba, hivyo basi watu wakasema Alikiba ameweza kuungana na Harmonize na nini na nini, lakini hii ni moja kati ya video ambayo ina story nzuri sana. Story ya hii video imeweza kunikosha kwa sababu imeweza kusimama kwenye msimamo mzuri, lakini tunabaki kusema pale pale kwamba Alikiba, he is a king of music. Ukifuatilia vizuri hii video bana, kama angekuwa amechaguliwa kwenye tuzo za BET, basi hii video angeweza kubeba hiyo tuzo, kwa sababu ni moja kati ya video ambayo ukisikiliza unatamani kuirudia mara kwa mara na unairudia tena na tena, haichoshi, haikupi wewe kitu cha kuifanya kwamba uweze kuskip. Video imepoa sana, color grading ambazo zimeweza kutumika humu nzuri sana, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo Alikiba alikuwa vitani, unahisi kabisa, unakuwa una enjoy kuona huyu mtu mzima yuko vitani, na ni ukweli anaweza akawa vitani. Saluti ziende kwake kwa Alikiba, lakini ziende kwa mrembo ambaye amesimama kama video queen na ameweza kuitendea haki kabisa sini yake. Alikiba anatoka zake vitani, anarudi nyumbani. Wow, inakuwa ni siku nzuri sana kwa mpenzi wake. Basi anaona sio kesi, kwa nini asifanye sherehe pamoja na mpenzi wake? Hivyo Rude Boy kama mshikaji wake ambaye walitoka pamoja na wakaenda vitani kupigana, basi wanaamua kufanya sherehe. Ndio story inatuambia hivyo. Kwa hiyo Alikiba anapomwambia kwamba anampigia saluti, kwa hiyo anampigia saluti kwa mambo mengi sana mpenzi wake, vitu vingi sana ambavyo huenda amevifanya, kwa sababu tunaelewa wanawake wanakuwa wana nguvu kubwa sana, na wanasema pia kwenye mafanikio ya mwanaume mara nyingi kunakuwa kuna mwanamke nyuma. Basi tuseme kwa Alikiba kurudi salama kutoka vitani, mwanamke alikuwa nyuma. Hii ni moja kati ya siku nzuri sana kwa Alikiba, moja kati ya video ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu, watu wengi sana walikuwa wanatoa comments nyingi sana kusubiri kile ambacho Alikiba ametaraji kukifanya.
Basi kimeweza kutoka. Link iko kwenye bio yake, lakini pia ukiingia YouTube unaweza ukapata kile ambacho Alikiba amekifanya kwenye nyimbo yake hii ya Salute. Bado nataka nikusogezee kile ambacho huenda ulikuwa ukifahamu. Mabomu yalikuwa ni mengi sana na vitu vilikuwa ni vingi sana. Hii ni kama movie fulani hivi ambayo huenda ulikuwa hujawahi kuiona. Ni picha fulani hivi ambalo watu wanatoka nyumbani, wanaaga familia zao, wanaenda vitani. Sasa swali linakuwa ni je, watarudi salama au kuna mmoja atarudi hayuko salama? Lakini Rude Boy pamoja na Alikiba wote wamerudi salama. Kwa hiyo ndo maana Alikiba ameweza kusimama kwenye nyimbo yake ambapo anakwambia anampigia saluti sana mkezi, anampigia saluti mpenzi wake na anampigia saluti sana kwa kile ambacho huenda alikuwa anaendelea kukitumaini kwa mpenzi wake huyo. Video hii hapo iko out, unaweza ukapitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia YouTube kwa Alikiba unaweza ukaitizama vizuri na ukairudia mara nyingi zaidi, kwa sababu ni video tamu sana, nzuri sana, ambayo inaweza ikakufanya ikakupa siku nzuri sana leo. Of course nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Upande wangu ninachoamini Attitude ndio wimbo bora wa 2021.
Tubaki kwenye attitude, tunataka tuichambue kidogo angalau, kwa sababu ni moja kati ya wengi, kwa sababu tulikuwa tunafahamu ni rumba, kwa hiyo kuna vitu fulani hivi tulikuwa tuna expect kuviona. Tuanze kwanza kwenye idea, kwa sababu mule Harmonize bwana kavaa kwenye kile kikoti kuna
Kavaa silver zote.
vile ni vijiko.
Vile vijiko ni silver, silver zote zile. Ile hela ile. Hela. Hela baba. Harmonize kavaa hela.
Chibaba, vile vijiko.
Ile koti
Vijiko vile si vile.
oh, vijiko, uma vyote vile ni silver.
Chibaba.
Si mimi ndo nakwambia. Kwanza kuna silver mbili sasa zilipotea. Yaani nikimaanisha vijiko viwili sasa vilipotea. Hatujui aliyeiba ni nani.
Vijiko vile Chibaba.
Silver mbili za vijiko zilipotea hizi mbili. Hatujui nani sasa aliyebeba.
Baba, usiwadanganye Watanzania. Ramadhani.
Mjomba, mimi ndo nakwambia wewe sasa. Zile silver. Yule unajua tutashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua Harmonize sasa hivi alipo ni level nyingine. Ni level nyingine. Ni level nyingine kwa sababu na ndio maana wengi wakwambia Chibaba, mbona wewe sasa na kuvaa kama Harmonize ni tofauti jamani. Mimi niwaambie tu kweli. Mimi siwezi nikaweka hapa silver. Mimi nitaenda kwa Sonala nitauza. Siwezi, hata yeye angenipa takia kijiko kimoja mimi ningeenda kuuza. Siwezi kuweka. Au
Kijiko kile kumbe ni silver mzee.
Na hata vile viwili navitafuta mpaka sasa hivi. Nataka nijue aliyechukua nani kwa sababu vilipotea katika mazingira yes.
By the way, koti itakuwa wapi sasa?
Si ni mali zake. Sijui kaenda kuweka wapi. Ni mali zake, lakini mimi nilichojua koti lilikuwa lipo kwenye usalama mkubwa sababu ilikuwa na walinzi wawili wanalinda koti. Kamaliza kushuti limebebwa lile, limeenda kuhifadhiwa. Sasa mimi nitaelewa nini ndugu yangu? Mimi nimejivalia zangu nguo zangu mimi ua zangu nguo zangu mimi jamani, niambie tu kwa mimi nguo zangu sio za gharama sana. Niulize. Mimi WCB namjua Diamond tu. Huyo ni msanii gani?
Rayvanny.
Anaimba nini? Kwaya. Mimi nataka nijue, wewe nieleweshe, anaimba kwaya?
Chibaba, Rayvanny.